Wametupa ubingwa, wametuunga mkono, wamejaa viwanjani. Lakini Alhamisi inshallah Mungu akijalia, tunaruka saa 12 jioni kuelekea jijini Arusha kwenye fainali ya FA. Tunakwenda kucheza fainali ya FA. Coastal Union, ndugu zetu, rafiki zetu, tunawapenda sana, lakini bado mwaka huu tuna jambo letu. Tunajua wana ubora, ingawa katika ligi washatupa point 6 na bado hatuoni hiyo kwamba ni kigezo cha sisi lazima tushinde. Tunawaheshimu. Nilisema historia yao vizuri hapa Coast wakati tunajiandaa kucheza mechi ya ligi, lakini sisi tunataka kikombe. Hatuwezi kuharibu furaha ya wananchi. Yaani tuende Arusha tukaharibu furaha. Sasa mimi natarajia watu wa Arusha, Moshi, Manyara na wilaya zake waje kwa wingi kusupport wananchi tarehe 2 saa 10 jioni Jumapili saa 10 jioni ambayo itakuwa tarehe 3 tutarudi hapa. Inshallah tutarudi na kikombe chetu. Taangalia wananchi watatuelekeza vipi. Wakitaka irudiwe kama ile tutarudia, uwezo tunao. Sawa? Wao wananchi, sisi tunapokea maelekezo ya wananchi. Wakituambia rudieni, inarudiwa. Na tutaifanya kuliko ile. Yanga tuna jambo dogo. Sasa wananchi watatuambia, Bumbuli utatupa maelekezo, wananchi huko wanasemaje site. Wakisema irudiwe tunarudia. Wakisema basi jamani, kuna watu watazimia, basi tutasema tutarudi nalo. Lakini hatuwezi kulina, Mungu akajalia, hatuwezi kulina kombe kimya kimya. Hatuwezi. Na pia hatuwezi kupanda fuso wala kirukuu. Hatuwezi kulina kombe. Bora ukaenda kwenye basi ulifumbate mwenyewe basi la kawaida. Yanga ishavuka kombe kwenye fuso. Fanya kazi za kibwege hizo. Kwa hiyo kama ikirudiwa itarudiwa kweli. Na kama tukiamua kurudi Simba basi itakuwa na lile kombe, sio kama likae kwenye kigari cha mtu yote anakifanya. Yanga ishavuka. Inajua how to celebrate na trophy zake. Sawa? Asi inshallah ndugu zangu niwashukuru tena, na mimi na nyinyi kama tulivyokubaliana pamoja na mwenzangu Hassan, tutatafuta namna tukae, sababu kuna mengine mtahitaji kutushauri, sio tu kutuuliza maswali, lakini kutushauri kwa msimu ujao yanayopaswa kufanyika, mmeona nini? Najua miongoni mwenu wapo fans wa Simba, lakini nyinyi mnasimamia mpira wote. Mtatushauri kama wadau, kama wenzenu katika football. Kwa tafuta namna hapa tuangalie, tuandae angalau kalunch hapa na nyinyi hapa, basi tukae tu au dina tufanye kidogo angalau mazungumzo mawili matatu, mtushauri idara ya habari, mtuelekeze. Mengine nyinyi mnayajua, sisi hatuyajui. Binadamu hamna anayejua kila kitu. Tunapokosea mtukosoe, msiache kutukosoa. Mtukosoe, tukosoeni. Mimi napenda sana watu wanaokosoa. Binadamu ili ukamilike na lazima ujiangalie kwenye kioo uone wapi unapoteleza ili uwe bora zaidi. Endeleeni kutukosoa. Endeleeni, yani msiache kutukosoa. Msiache kukosoa club, msiache kukosoa viongozi wake, msiache kupokea. Kosoeni kwa heshima. Kukosoa ndo kujenga. Shida ya ukosoaji wengine ni nongwa, maana unakosoa sio kukosoa tena, kwa kama vile huyo huyo tu mtu huyo huyo tu huyo huyo anakosea huyo huyo tu Hersi au Haji huyo huyo tu hawana jema au Yanga tu, sio sawa. Tukosoeni. Sisi sio malaika. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mungu tu. Pamoja kwamba tumeshinda ubingwa, tunafahamu mambo mazuri, lakini bado tunazo challenges. Zikosoeni, semeni, tujiangalie wapi. Na binadamu ukimkosoa hasa kwa heshima, ukimkosoa hasa kwa heshima, automatically anajikaa mwenyewe anatafakari baina yake yeye na Mungu, anatazama hapa kweli niliteleza, turekebishe hili. Ndio taasisi zilizofanikiwa zinavyoendeshwa. Kwa hiyo endeleeni kutuchallenge, endeleeni kutukosoa na itatusaidia. Lakini tutakutana kama nilivyoahidi, mimi na mwenzangu Bumbuli, lakini tutamuomba vile vile na uongozi wa Yanga na rais mtarajiwa, maana bwana kama vile wengine hawapendi sasa ndio mgombea peke yake. Sasa bwana Hersi Said tutakuwa naye, basi tuzungumze, tule pamoja, tucheke, Hii ni utaratibu ambao ni mzuri ambao Yanga waliufanya mwaka jana, ingawa ilikuwa katika mazingira tofauti ambayo tunawafikiria kufanya sasa hivi. Basi tukae pamoja. Asanteni sana. Kama Bunguli na ziada,
Yeah. Nakushukuru sana Haji. Nadhani ame exhaust mambo mengi makubwa, lakini jambo moja tu ambalo labda ni la ku-highlight pia, tukienda Arusha bwana Haji, tunakwenda kuandika historia nyingine tukichukua taji la FA, kwamba tutakuwa timu ya kwanza kucheza mashindano ya ndani kwa msimu mzima bila kupoteza mechi yoyote, kwa sababu wenzetu walikuwa unbeaten kwenye ligi, lakini mashindano mengine hawakuchukua, walitolewa, walifungwa, lakini sisi tunakwenda kuandika historia nyingine. Kwa hiyo
unbeaten ya kutoka 1982
tunaendelea kuweka hizo historia na wengine watafuatia. Baada ya kusikia hayo, mimi niwashukuruni sana wale ambao wanatutazama kupitia Azam TV, basi waendelee kutazama vipindi vinavyofuata, na wale ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii tunawashukuru sana na tuwatakie mchana mwema. Karibuni Arusha. Yanga ndo mwenyeji Arusha wa mchezo kwa sababu ndo timu ya kwanza kuingia fainali, na Yanga ndo mwenyeji wa mchezo wa ngao ya jamii itakayochezwa tarehe ambazo leo Almas Kasongo amewaambia pale, ligi inaanza lini? Ligi inaanza lini? Sio tarehe 17, sio? Si ndio msimu unaanza?
ndio finali au ndio ligi inaanza?
Ndio.
Sio finali
Kwa ngao ya jamii inaanza lini? 13. Tarehe 13 Yanga atakuwa mwenyeji. Kwa hiyo sasa tusije tukaangalia leo mpaka tarehe 13 mwezi wa 8, isije kuwa kocha hajaingia au akaingia na kufukuzwa. Isije ikawa hivyo bwana, maana inavyoelekea fainali ni sisi na wao. Maana hiki kikombe tunaenda kukichukua, ingawa wao wanaitaka Coast ichukue ili watukwepe, lakini sisi tunataka kukichukua hiki kikombe ili iwe fainali sisi na wao. Jamani, asanteni sana, karibuni sana Arusha, tukutane Arusha. Na baada ya ushindi tutaenda kuserebuka wenyewe kule Arusha, au sio Haji?
kabisa.
Kama kawaida. Asanteni sana.
Maswali jamani.